Harmonize bwana, nyimbo yake ambayo ameachia haina hata siku, haijaisha, imefungiwa. Tunaweza kusema kwamba imepewa onyo na ameomba radhi kwa hiki ambacho amekifanya, nyimbo ya Weed Language.
Yeah.
Wewe kama mwana dada yetu kipenzi, msanii na pia dada wa Harmonize, tunazungumziaje
Dada yake kabisa, dada yake kabisa. Ni hivi, mimi kama kioo cha jamii, of course najiita kioo cha jamii kwa sababu wengi sana wananifuatilia. Harmonize ni kioo cha kijamii. Tena unajua lile kioo likubwa lile.
Kioko
Likioo likubwa, Harmonize ni likioo likubwa. Sio mimi kioo kidogo dogo. Harmonize ni likioo hilo.
ni tembo
Litembo, likioo likubwa. Yaani kwa Tanzania ile kioo lake limeenea. Hapaswi kuwafundisha watu kuhusu bangi wakati sheria ya Tanzania hairuhusu bangi. Umeelewa? Harmonize linavuta bangi hadharani. Halina hata habari. Kwanza imempa hoja, ilibidi iwe afungwe hata mwezi. Umeona, ili ajifunze. Umeelewa? Bangi sio nzuri. Mimi nachukia bangi kwa sababu kuna ndugu yangu amekufa kwa sababu ya bangi. Bangi ikawa kama chizi kichaa, mwisho wa siku akafa. Nachukia bangi. Na bangi sio nzuri. So wewe unazidi kutunga nyimbo kabisa, unaisifia bangi. Hivyo una akili. Alafu ukiangalia ni kioo. Ni wangapi watafuata huku nyuma? Wangapi watafuata huku nyuma ili wafute bangi kumuigia Harmonize? So alikosea sana. Sijui stress. Itakuwa stress za kuachwa na Kajala.
na Kajala tena.
Stress zile.
Kajala si ndio mama mwenyewe wa Konde Gang?
Mama kwa nini? Oh, mbona sasa Kajala vaa pete? Kashavua pete.
Wameachana.
Wameachana rasmi. Exclusive hiyo.
Exclusive.
Wameachana.
Unasema ni kwa nini Harmonize ameachwa na Kajala hii nyimbo, au akaamua kuimba na hiyo nyimbo, au kuna nini ambacho wewe unahisi hiki hapa ndio kimemfanya Kajala akamwacha Harmonize?
Kajala anampenda sana Harmonize. Ila Harmonize pia anampenda sana Kajala. Sema Harmonize bado anapenda sana wanawake. Inasemekana lakini kama ana date na ule umeloa amenyeshewa na mvua kale katoto kale. Inasemekana lakini
Lakini hakuna ukweli.
inasemekana ya, siwezi kusema ukweli kwa sababu sijawaona, sijawafuma ya.
Wanasema kwamba hata ile nyimbo ya aliyoitoa Harmonize ilitakiwa ipostiwe kwenye ukurasa wake wa Kajala, lakini kama ilivyokuwa kawaida, kwa sababu Kajala mara nyingi sana unaposti kwenye akaunti yake nyimbo yote ambayo inataka kutoka, lakini hiyo hapa haikuwa kwa upande wake. Ndio hivyo ambavyo wanasema kwamba huenda Kajala kasha move on,
Ya Kajala ni manager na nadhani umeona hata profile pale aliandika manager and husband kamtagi kwa Harmonize, na huyu naye wife Kajala wamefuta.
haipo tena.
Haipo tena. Kwa sasa hivi ipo pale manager wife. Umeelewa? Wajikaza na muda si mrefu atafanyaje? Zitafutwa. Ni hivi. Harmonize bado ni kijana sana. Harmonize ana wanawake wengi, alafu shoga yangu mimi tayari mwenzangu na mimi tayari imeenda, tunafanya mazoezi tuonekana vijana, lakini mwisho wa siku bado sisi ni vizee.
Eji men
Imeenda. Harmonize nani yule Kajala anaenda fote yule. Kama kafika au amepita. Umeelewa? Na mimi mwenyewe ndo naikaribia karibia sasa. Mimi nina miaka 35 sasa hivi. Na ndio naenda kuifuata hiyo. Kwa sisi ni vizee. Harmonize ana miaka sio ngapi? Harmonize ana wanawake wengi huko mbele. Kusema mimi jidanganye kukaa na yule Harmonize ni uongo, hata ulizika nayo, hata uende gym ufanyeje uzuri, hataweza kuridhika na wewe. Kwa sababu Harmonize bado ana safari ndefu sana. So Kajala akitaka kuwa na yule Harmonize, so akubali na avumilie vitu vingi sana.
vumilia michepuko.
Michepuko, avumilie vitu vingi sana yani. Yeah.
Itakuwa mara ngapi? Mara ya pili kwa Harmonize na Kajala kuachana.
Mara ya tatu. Mara ya tatu.
Mara ya tatu
Mara ya kwanza ilikaa muda mrefu, mara ya pili wamekaa si wiki, hii mara ya tatu.
ya Malenji.
Ya malenji ile, ya malenji baba kalia baba. Hey. Yaani kama mtu vile.
Lebo ya Konde Gang bwana, kwa sasa hivi tunaweza kusema imebaki kama yatima, kama Kajala naye ataondoka, kwa sababu kuna wasanii wameshaondoka watatu, Killy, Cheed na Angela pia Malkia wa Konde Gang ambaye alikuwa akiunda lebo ambayo ina mwanamke mmoja ambaye huenda tulitamani itafanya vizuri, lakini this time tunaona kwamba hakuna hata mtu mmoja pale. Tunazungumziaje kwanza ile lebo?
Kwanza Harmonize hawezi kuendelea kwa sababu moja.
Alikuwa na management nzuri sana akiwepo yule dada nani yule?
Mjerumani.
Yeah, of course. Mjerumani kamvumilia tangu anatoka pale WCB, kabla ya WCB mpaka ametoka wote. Kitendo cha kumtoa Mjerumani pale ndio alipopoteza mapenzi, akibaki kwa mapenzi kwa Kajala. Lakini Mjerumani angebaki kwa Mjerumani sababu Mjerumani alikuwa na nafasi kubwa sana pale. Kitendo cha kumtoa Mjerumani kumweka Kajala kama ni Kajala management kauanza wapi? Tuanze kwanza kae vizuri. Kajala management kauanzia wapi?
Meneja.
Kaufanya lini? Umeona?
Wakati yeye ni msanii wa Bongo Movie
Ni iko alikosea sana kumtoa Mjerumani. Yeah, yes.
wa Mjerumani, tutaanza kama ni laana ile ya Mjerumani.
Of course, Mjerumani ni mtu ambaye kaanza masuala ya muziki kwa manager tu ni muda mrefu sana. Kwanza alipata bahati sana mpaka kuwa karibu na Mjerumani. Leo unamtoa Mjerumani po zake nje huko anakula zake maisha.
Wakati yupo Mjerumani, Konde Gang, tumeweza kuona kwamba Harmonize amekuwa ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Lakini kwa sasa hivi hakuna kampuni yote ambayo inataka kufanya kazi na Harmonize. Tatizo liko wapi? Shida iko wapi?
Labda aje kwangu nimpe uambasada wa Kibiki Beauty Salon.
Kibiki
Yeah, Harmonize yeye anataka hela ngapi?
utaweza kumwafford Harmonize?
Ametaka milioni 100 bwana kwa wasanii ambao tunataka tu dai sema Harmonize anazingua sana. Anyway, kwa mimi nampa big up sana kwa kuendelea kukomaa muziki wa Tanzania. Ila angefuata nyenzo za babake Diamond, wasanii wake wa dance wale wale, mameneja wake wale wale, angefika sana mbali. Lakini leo hii atakuwa manager Kajala. Kesho atachana Kajala, atakuja mwanamke mwingine, atakuwa manager. Atenganishe mapenzi na kazi. Yes.
Yeye anamuiga Wizkid bwana, ambaye yupo na mke wake ambaye ni meneja yake, anataka afanye kazi kama wakina watu wa Nigeria.
Wizkid na muda mrefu na mke wake na mizaa. Umeelewa?
Lakini yeye hajazata.
Yeye hajazaa, alafu mapenzi yenyewe kibongo ndio leo yapo kesho hayapo. Aachane hivyo vitu, amwombe samahani Mjerumani arudi afanye kazi. Mimi namshauri Harmonize mdogo wangu, nakushauri sana. Kama kuna nafasi ya kumrudisha Mjerumani, muombe samahani, mpigie magoti, Mjerumani harudi mfanyie kazi. Yeah.
Utokaji wa Anjella pale nasikia umeafiki vitu vingi sana, kwa sababu alikuwa ni malkia peke yake pekee, mwanamke ambaye ingekuwa ni kioo kwa upande wa record label hiyo ya Konde Gang. Lakini kwa baada tu ya kujiondoa, inasemekana kwamba kuna vitu vingi vilitokea hivi katikati. Wewe kama dada wa Harmonize, tunazungumziaje?
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Anjella tangu hajakuwa Konde. Namfuatilia kipindi kile na mguu wake anaimba barabarani. Mimi nilikuwa shabiki mzuri sana wa Anjella na ana kipaji sana. Lakini alivyoenda pale Konde ameonyesha kipaji chake, lakini tofauti ya matarajio yake. Harmonize ni lebo kubwa, sio kama Baby Nani nimeachia nyimbo leo mpaka mwakani kwa sababu mimi sina management. Inabidi awatangaze. Anaweza kusema mimi Harmonize nani Anjella hakuletea faida. Sawa, hajakuletea faida, wewe umewekeza kiasi gani pale? Umeona WCB? Yaani Diamond yule mwacheni tu. Anamwaga pesa kwa ajili ya kufanya promotion.
Lakini kwa upande wa Harmonize
Yaani acha nyimbo itoke jitokee yenyewe, kamaliza.
nakwambia washatangaza sana, ni wasanii wakubwa.
Inatosha. Mbona sasa mbaya sana ile. Mziki ni promotion. Sisi wenyewe wasanii wadogo tunaambiwa toa hela hapa nyimbo yako ipigwe. Sisi wenyewe wasanii wadogo wadogo tunaambiwa hivyo. Nyinyi wasanii wakubwa mwageni pesa. Promotion, ma interview ndani na nje ya Tanzania. Kenya, kafanya interview Kenya, kafanya interview South Africa. Kafanya video mbali, lakini Anjella ashakufanya video hapo Kenya. Atafanya hata mimi sio msanii, sio nini, nimeenda hapo Kenya nimetembea. Anjella ashapeleka hata Kenya kaenda akafanya hata video.
Na alisema atampeleka India kwa ajili ya kumtibu ule mguu. Ilikuwa
Ana hela, ana hela.
kwa alimdanganya mtoto wake.
Kamdanganya, kamdafu zambi sana. Zambi.
Ana dhambi. Sema vile ni vibaya. Sema utamtibu afu mwisho wa siku inaishi.
Ni zambi kubwa sana. Kama Harmonize katuahidi hapa kutuletea ubwabwa mtaani, imeshindikana. Na inja Mama Samia hii sasa hivi hali ilivyokuwa ngumu, angetuletea ubwabwa mtaani tungemuona mtu. Kanunua alinunua gari.
Alileta mara mbili.
Mara mbili mshinda la kwanza. Harmonize alituahidi redio wapi sijui huko.
Mtwara.
Imeshindikana. Kwa ni mtu ambaye kuahidi na kwa so sikuona mimi sikuona Sikuona tatizo ni baada ya kumuona Angela katoka, Kidi kutoka, na msanii mwingine kutoka, kwa sababu ni mtu ambaye anaahidi afu afanyi. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata wale wasanii ambao walikuwepo kwenye ile collab wanaahidiwa miaka na miaka naisha, hakuna kitu ambacho kinatekelezeka.
Harmonize ni mbinafsi. Anajiangalia yeye peke yake. Ila kwa mwanamke anatoa. Ila kwa wasanii kuwekeza hamna kitu. Lenji 1, lenji 2 bado zipo. Hizi zipo, zimerudi kwa wenyewe.
Njoani ile
Zipo zimerudi.
tu zinaonekana bado.
Bado zipo. Okay. Sawa, wewe tuone.
Okay, neno moja kwa Harmonize, afanye nini ili aweze kuwa na lebo strong?
Amrudishie, mimi nachomuomba sana Harmonize amrudishie Mjerumani. Amrudishie Mjerumani Konde Gang. La sivyo Harmonize anaenda kupotea. Kwa tabia zake anaenda kupotea. Kupotea kwa msanii ni ya kwanza ile kufukuza wa meneja, kufukuza wasanii mdogo mdogo. Kwa nini unafukuza? Huna pesa. Wasanii ni pesa, management ni pesa. Amshukuru sana Jembe ni Jembe. Yeah, anamvumilia. Yeah, so kama apate matukio anamvumilia yule kaka.
Mwisho wa siku atajikuta yupo peke yake.
Mwisho siku anajua peke yake.
Akiwa peke yake itakuwa lebo kweli?
Kanisa na lebo.
Si ndio hiyo?
Ipi?
Si ndio hiyo Konde Gang?
Anamiliki msanii gani?
Si ya Ibra.
Iba. Makonde mwenzie kisema chote tunda.
Mtoto wa Konde mwenzi.
Dalio lebo Makonde wewe kuna pata nini? Anyway, mimi namwambia, mimi nampa big up, anaendelea kupambana, ila tu namuomba amrudishe Mjerumani, ampigie magoti ikiwezekana amfuate kule nje nchi aliyokuwepo, akampigia magoti aweze kumrudisha muziki. Tunapenda Harmonize anajua sana, Harmonize anatunga sana, umeelewa? So anafanya sana vizuri. Ile nyimbo yake nani imepigwa siku ile kombe la dunia, sio imepigwa, sio tumeingiziwa, I don't know, lakini kama imepigwa pia ni big up kwa sababu ni nyimbo nzuri, imeloa na imeloa kweli, imepigwa vizuri. So amrudishe Mjerumani. Hiko ndio kitu ambacho namsisitiza sana. Yeah.
Okay. Tulikuwa na Baby Nai Mama Mabango, tumepiga naye gazeti kubwa na kukusogezea interview kali. Tupo wapi?
Makonvesa Buza kanisani ndio sehemu ambapo mimi nachukua nguo zangu jamani.
Makonde.
Karibuni sana Buza kanisani Makonvesa. Ukifika kanisani, ukivuka tu barabara utaona bango kubwa Makonvesa, hapa ndio full nguo za kiume, nguo za kike, karibia sana.
Bei zake zipo.
Bei zake ni kama bure, kama Kariakoo tu. Yeah.